Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa kabisa, ni kukaribishe katika Sports Updates kutoka hapa ndani ya Ather TV. Jina langu naitwa Arthur King na leo tunaimulika katika klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imeendelea bado kuwa na misukosuko kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, huku mengi yakisemwa, lakini mengine baadhi yakiibuka kuhusiana na klabu hiyo. Lakini leo tunaye kocha wa klabu ya Yanga Luc Eymael ambaye amefunguka mengi kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison na nini matarajio yake juu ya mchezaji huyo. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael kwa mara ya kwanza ameamua kuvunja ukimya kwa kusema kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mghana Bernard Morrison amemsaliti na kukisaliti kikosi chake, lakini pia amesaliti benchi la ufundi, naye hamtaki tena katika kikosi chake. Luc Eymael ametoa kauli hiyo baada ya kugoma kumuongelea mchezaji huyo kufuatia kitendo cha kumtoa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA na mchezaji huyo kutoka moja kwa moja uwanjani na kudaiwa kupanda bodaboda kuelekea nyumbani kwake. Morrison kwa sasa amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu ya Simba baada ya mkataba wa miezi 6 kumalizika, hali inayopelekea kugoma kabisa kufika mazoezini. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Luc Eymael amekiri kupokea lawama kutoka kwa watu mbalimbali na mashabiki wa Yanga kutokana na mchezaji huyo kuendelea kufanya matukio ya utovu wa nidhamu. Kwa kuwa yeye ndiye aliyemleta nchini kutokana na kujua ubora wake, lakini hakutegemea kama Bernard Morrison angebadilika kitabia kama alivyo sasa. Luc Eymael aliongeza na kudai ya kwamba nimekuwa nikipokea lawama kutoka kwa watu mbalimbali juu ya Bernard Morrison kwa sababu mimi ndiye niliyempendekeza aletwe, kwa kuwa nilikuwa nafahamu uwezo wa mchezaji huyu, kwa maana alikuwa ni mchezaji mzuri, lakini sikutegemea wala kufikiri kama angebadilika kitabia na kufanya haya ambayo ameyafanya. Morrison ukweli amekuwa msaliti kwangu, lakini pia amekuwa msaliti kwa wachezaji wenzake, benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ambao walikuwa wakimpenda, ingawa haya yote yalitokea baada ya kupewa sifa asizozistahili tangu aifunge Yanga. Kama tunavyokumbuka, Bernard Morrison alifunga goli dhidi ya Simba katika mchezo ambapo Yanga waliibuka akidedea kwa goli 1-0, ambapo kabla ya hapo Simba na Yanga walitoka sare ya 2-2, lakini pia ubishi ulimalizwa katika mechi ya nusu fainali kwenye kombe la FA baada ya Yanga kufungwa magoli 4-1 na klabu cha Simba, watani wao wa jadi hao. Lakini pia Luc Eymael amedai ya kwamba kwa sasa yeye hamhitaji tena Bernard Morrison katika kikosi chake, na hivyo aondoke tu, yeye ataendelea kuwanoa wachezaji hao ambao wako katika kikosi hicho, lakini pia hawana budi kuongeza vifaa vingine au wachezaji wengine kutoka katika mataifa mbalimbali ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kukisaidia kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa. Alinukuliwa akisema Mbelgiji huyo Luc Eymael. So hiyo ndo updates ambayo nimekusogezea karibu hapa katika channel yako ya Ather TV. Kikubwa cha kufanya, hakikisha ya kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates na habari kubwa na matukio mbalimbali yanayotokea kila siku. Nikushukuru, lakini pia nikuage kwa sasa. Bye bye.